Tagwai Zindo Manda Magaveri Nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, kitu ambacho kinaendelea kati ya msanii Alikiba na msanii Harmonize Konde Boy Jeshi ni kwamba bwana Alikiba amekanusha, yani amekataa kabisa kwamba kama ikitokea kufanya korabo na Harmonize, jamani, hataki kabisa hayo mambo, ushirikiano kati ya Alikiba na Harmonize.
Eh, ndio.
Funguka kidogo kwa mashabiki hapa ambao wanasikiliza sasa hivi kwa
E bwana, bwana, yani kwa mimi hapa kidogo inaleta maswali kidogo kwa sababu ukiangalia Konde Boy ni msanii ambaye ametoka kwenye lebo ya Wasafi.
Yeah.
Kwa hiyo hii inawezekana labda kwa msanii Alikiba kukataa kufanya collab na Harmonize na anahisi kwamba labda anaweza akawa labda ndo anatumwa labda na Diamond Simba, si unajua, kwa sababu anahisi kwamba labda ushirikiano bado upo, kwamba kwa sababu Harmonize na Diamond tangu wamevunja mkataba wao hatujawahi kusikia labda wakilumbana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yes. Ushirikiano bado upo. Ni watu ambao wamenyamaza tu mpaka leo hii.
Ni watu ambao wamenyamaza, lakini tu tunasikia tu kelele tu za mashabiki kwamba sijui Harmonize sijui kaongea hivi kuhusiana na Diamond au Diamond kaongea vibaya, kamuongelea vibaya labda Harmonize. Kwa hiyo hao watu ni kwamba sisi mashabiki wa nje hatujui nini kinaendelea, lakini Alikiba inawezekana labda kwa upande wake labda akawa labda ana wasiwasi kwamba labda huyu nikifanya labda collab na Harmonize, wale mashabiki zangu labda wataanza kunidisi kwamba kaishiwa huyu, anataka kung'alisha nyota bwana kupitia Harmonize.
Kwamba jamaa kaishiwa huyu.
Kwa hiyo hii kidogo kwa msanii kama Alikiba, unajua Alikiba ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Akina Harmonize hawa ni wasanii wadogo kabisa ambao wameibuka tu juzi juzi kati hapa. Kwa hiyo ina maana Alikiba nahisi kama vile kufanya collab na Harmonize labda ni kuishusha tu hadhi yake. Lakini labda we kama ulikuwa na maoni mengine labda hebu
Unajua bwana, watu wengi wametoa povu zao kwamba ni kitu gani ambacho kinamsababishia Alikiba mpaka kukataa kabisa, yani hata ukimuuliza hili swali bwana Alikiba, Tanzania kuna wasanii wengi sana, labda ni msanii yupi ambaye unaweza kufanya naye collabo Harmonize ama jamaa yetu bwana Simba, jamaa anakuambia bwana hayo maswali ya kufanya collabo na Harmonize sitaki kabisa kuyasikia. Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinamsababisha Alikiba na kwepa maswali kama haya na kwa kufanya collab na Harmonize, ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka yeye kukataa kabisa kujibu maswali ya kufanya collab na Harmonize Konde Boy Jeshi? Na wakati ukiangalia Harmonize, mbona Harmonize waga tu anamzungumzia vizuri kabisa Alikiba bwana, vipi Harmonize?
Kwamba Alikiba ni msanii mzuri.
Sasa inakuwaje anapokuwa anauliza haya maswali anakuwa anakwepa, yani anakwepa kama kuna kitu fulani cha jaziba hivi.
Inawezekana amenusa kwamba labda Harmonize ana nyota kali, kwa sababu Harmonize amekuja kwa kasi sana na tumeona akitoa nyimbo nyingi sana mfululizo. Ni kama vile unajua Harmonize amekuja na upepo wa, yani wamekuja tu na ule upepo wa kisulisuli, kwa sababu tumeona ngoma nyingi sana za Harmonize zimekuwa zikihiti sana. Kwa hiyo unaona kabisa hawa wasanii watatu Harmonize na Diamond Platnumz na Alikiba ni wasanii ambao wapo kwenye yani wapo kwenye soko kubwa sana la kibiashara. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba hawa wasanii wamekuwa wakishindana sana kwenye kutoa nyimbo. Ndio maana unakuta kwamba Harmonize baada ya wiki mbili katoa nyimbo mbili, Alikiba naye baada ya wiki mbili naye unasikia katoa kichupa, Simba Mnyama naye Diamond Platnumz
Baba lao.
baba lao utasikia naye katoa ngoma mbili. Kwa hiyo ni wasanii ambao wapo kwenye ushindani mkubwa sana.
Au kwa sababu Alikiba akifanya collab na Harmonize anaona kama anajishusha hivi. Lakini ukiangalia Alikiba sasa hivi, yani jina lake kama linaanza kupotea potea hivi.
Yaani kwa wanaotajwa sasa hivi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava ni Diamond, Harmonize na hao wasanii wengine kama Underground wakina Rayvanny, Vanny Boy.
Ndio.
Alikiba ni yani anatajwa kwa sababu mziki ambao anaufanya ni unalandana na mziki ambao anaufanya Diamond Platnumz, ndio maana Alikiba anatajwa tajwa na yeye. Hiki ndio kina nani. Sasa naona kama kufanya collab na Harmonize kama anajishusha hadhi hizi, wanaona kama jamaa ndio anaingia ingia hivi kwa Wasafi, maana ndio labda anachokwepa hicho kwamba kufanya collab na Harmonize
Mimi Mi nadhani Alikiba labda tu ni uoga wake tu. Unajua hata kipindi kile wakati ulitokea ule msiba, Diamond na Alikiba walipokutana kwenye msiba wa yule msanii mwenzao ule, hata ile namna walivyopeana mikono, unajua ilitokea sana sintofahamu sana
Kwamba unaweza kawa kama wanachukuliana nyota hivi, ndio muda rasmi kabisa wa kupeana ndumba.
kama wanachukuliana nyota hivi. Kwa hiyo inawezekana labda kwa msanii Alikiba kukataa kufanya collab na Konde Boy, anahisi kwamba labda Konde Boy anatumiwa na Diamond.
Lakini kwa mtazamo wako hivi, kati ya Alikiba na Diamond ni nani ambaye anamhofia mwenzake kwamba huyu jamaa kama anaweza kuniroga hivi au kunitoa au kunivurugia nyota yangu ya game?
Mi sidhani kama labda watu wanaogopana. Hao watu
Kwa sababu ukiangalia hata wakikutana hivi kupeana mikono inakuwa ni issue, yani issue pevu kidogo.
mi nadhani kwanza jambo lingine kwamba natakiwa ufahamu kwamba kwenye wanasema kwamba fahali wawili wakikutana, kwanza simba kama simba, yani fahali wawili huwa hawakai zizi moja, sawa. Kwa ina maana hawa ni wasanii wakubwa ambao wameleta mapinduzi makubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava na tumeona mafanikio yao. Kwa hiyo kwenye mafanikio chuki waga hazikosekani. Kwa hiyo inawezekana labda kwamba kwa msanii Alikiba kukataa kufanya collab na Konde Boy, anahisi kwamba labda Konde Boy anatumia labda ametoka pale Wasafi, sio kama labda ametoka tu kama kutoka, labda tu imetengenezwa tu kama chambo tu kwamba hebu jaribu, hebu hapa Wasafi, hebu jiondoe, fanya kama vile wewe umejiondoa Wasafi bwana,
Kama chambo, alafu tuondoe kabisa ukaribu ule kama kuna bifu hivi.
tuondoe ule ukaribu ule, ili kwamba uende ukammalize kabisa Alikiba kwenye game. Umeona? Kwa hiyo kwa msanii kama Alikiba kuogopa kufanya collab na kukataa kufanya collab na Harmonize, inawezekana labda kuna vitu ambao yeye ameviona labda havitoweza kwenda sawa kuhusiana na mziki wake anavyopeleka, kwa sababu mziki ni kipaji na ingawa tumeona kwamba wasanii wengi imepelekea sana watu mashabiki wengi kudisi sana kwamba hawa wasanii inawezekana wamejiunga na mikataba ya Freemason.
Sawa sawa, ya mikataba ile.
Mziki sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo ni ili uweze kukubalika kwenye huu mziki wa Bongo Flava, kwanza natakiwa uimbe mziki ambao mashabiki wanaupenda. Kwamba tumeona kwamba hata mziki wa hip hop sasa hivi kidogo umeonekana kudrop chini, kwamba unaonekana kama umekosa soko hivi.
Au ndio maana kina Fid Q saizi hawasikiki kabisa, au ndio wale wale tu.
Hapana, ukisema kwamba wasikiki kidogo utakuwa unakosea, lakini kwa wasanii hao wasanii akina Fid Q, hao ndo wasanii tunaita ma legendary ambao kwamba wameutoa muziki wa Bongo Flava mpaka kufikia hapa. Muziki sasa hivi unatambulika, muziki umepata soko. Ndio maana tumeona kama kina Konde Boy wanafanya muziki vizuri, wanatoa ngoma nzuri ambao mashabiki wanazipokea. Na pia kinachowasaidia hawa wasanii hawa watatu kama Konde Boy, Alikiba na Simba Mnyama, hao ni wasanii ambao wamebahatika kupata management ambazo zimewasaidia hatimaye wao kuweza kufikia haya mafanikio ambao waliopo nao sasa hivi. Na ndio maana mafanikio, unajua mafanikio yakikutembelea wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unaona kwamba wewe ni mtu wa level fulani, kwamba
Hebu tumwachie na shabiki yetu bwana. Mtazamaji na wewe ni muda wako bwana, hebu unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Comment hapo chini, subscribe, like and share kwa kile kitu ambacho tunakizungumzia hapa kuhusiana na kitendo cha Alikiba kukataa kabisa yani
kufanya collab na msanii mwenzake Konde Boy bwana.
unapokuwa unakataa kufanya collab na msanii mwenzako Konde Boy Jeshi, kama kitu gani ambacho anakikwepa hapa? Hebu toa comment yako hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia sisi kama PTV Tanzania comment zako hizo tutapita nazo, tutalike, Ukiona alama ya kopa hapo ujue tumepita nazo hapo sisi kama PTV Tanzania. Bwana, mimi mzee unaona piga piga tu kelele hapo. Umeshaoa mzee ama ndio unadonoa tu kwa majirani?
Bwana mimi swala la kuoa, unajua sasa hivi watu hawaoani. Watu sasa hivi hawaoani bwana.
Unafanyaje sasa?
Watu sasa hivi tu ni kwamba wanakaa chini, wanajadiliana, wamependana, wanapeana, wanafanya tu mambo yao bwana. Bwana kama vipi tutafute tu mtoto, maisha yaendelee bwana. Wewe utakuwa unaishi kwako na mimi naishi kwangu, tunamlea mtoto bwana.
Bwana, shukrani sana mtazamaji wa PTV Tanzania. Bila shaka umesikia kabisa huu mjadala mfupi ambapo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na Alikiba kukataa kabisa kufanya collab na msanii Harmonize Konde Boy Jeshi.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamveri everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana, eh? Chama kubwa hili, chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.